Katika wiki hii ya sheria tumetoa huduma mbalimbali ikiwa pamoja na kutoa elimu juu ya uraia, tumetoa elimu juu ya uhamiaji, tumetoa elimu juu ya wahamiaji walowezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu ni mkoa ambao uko mpakani, kuna mwingiliano mkubwa. Kwa hiyo tuna watu ambao wamelowea nchini mwetu ambao tunawaita wahamiaji walowezi. Kwa hiyo wahamiaji walowezi tumewapa elimu juu ya wanatakiwa waje wajisajili rasmi. Mgeni rasmi, kwa kumalizia, idara ya uhamiaji tuna kampeni inayoitwa Je, unamjua jirani yako? Kampeni hiyo ipo kabisa mkoa nchi nzima, na kampeni hiyo tutapita kila wilaya, tutapita kila kijiji, tutapita kila kata. Tunataka watu wote ambao hawajajisajili ambao ni wahamiaji waje kwenye ofisi za uhamiaji wajisajili. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Nakushukuru. Asante. Umesema vizuri kwamba sisi tupo mpakani mwa nchi ya Zambia, Kongo na Burundi. Kwa hiyo kuna wakazi wengi sana kutoka hizo nchi wanakuja kwetu. Lakini Jaji Mfawidhi, kuna jambo moja sisi ambao tupo kule tunajua, vijana wangu kule wa kiume kwao ni rahisi mno kwenda kuoa nje ya nchi. Yaani kwao naona kama kule ndio kuna wake wanapatikana kirahisi. Nafikiri mnajua hiyo. Na nasema wanadumu kwenye ndoa sana, ni watulivu kwenye ndoa. Kwa hiyo vijana wameoa sana. Sasa hilo kwenye hii kampeni ya unamjua jirani yako, kuna watu kule hata wake zao watakuwa wajue. Kuna kuongea kidogo.
Kwenye hii kampeni ya Je, unamjua jirani yako, tunataka watu wote ambao wameoa wageni au wameolewa na wageni wafike kwenye ofisi za uhamiaji tuwape vibali maalum. Tuna vibali vinaitwa vibali vya wategemezi. Kwa hiyo watu wote ambao wameoa wageni wafike ofisi yetu, tutawapa vibali vya utegemezi ili wale watu waishi kisheria. Asante.
Basi mimi niwapongeze, mnafanya kazi nzuri. Hatuna wimbi kubwa la wahamiaji ovyo ovyo kwenye mkoa wetu. Hata mipaka ile njia yetu kidogo sasa hivi imekuwa imara. Pale Liazundu kulikuwa na maneno kidogo, lakini mmeweza kudhibiti. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mnafanya kazi nzuri. Basi endeleeni kufanya kazi nzuri. Asanteni sana.